Majina yangu kamili naitwa Jonathan Kabute Mugambi kutoka kaunti ya Tharaka Nithi. Niko Jacaranda. Kesho kutakuwa na Sabasaba. Mimi nasimama pale Chiakariga Ward MCA 2027. Kitu kile nataka kuomba wenzangu, vijana, wamama, wazee, wachichana, namwambia kesho kuwe na amani, usiwe kuna haribu kiti ya mtu yoyote, wacha watu watokee wajaribu kuongelelea shinda zao zenye zinatuletea na hii government. Tunaomba, mimi nikiwa hapa Jacaranda leo nasema hivi, vijana wenye watanisikiza leo, tafadhali kesho kuna Sabasaba, wacha tutokee tuende kwa street juu hii serikali haitufanyii kazi bila kutokea na kuandamana. Na tunaandamana tukisema hii serikali maisha imekuwa ngumu. Vijana sisi tunakandamishwa, tunatafutiwa, na ndio maana tunasema tunataka serikali inayojali mwananchi wa kawaida. Kila kitu iko juu. Ukiangalia hapa Jacaranda watu wameketi, watu ni jobless, na ndio maana sisi tunasema ni one term. Naambia vinara wangu kina Babu Owino, Edwin Sifuna, tafadhali kesho wacha tufuatane kwa street, tuambie hii serikali vile imetunyanyaza vijana. Sisi hatuna kazi. Ukiamka asubuhi nashinda hapa Jacaranda the whole day. Na ni kwa sababu gani hii serikali tulileta tukijua ni ya mama mboga, lakini imegeuka ikakuwa ni ya mama mbogwa, si ya mama mboga. Na ndio tunasema hii serikali itusikize kabisa. Na kesho mimi nataka kuambia mapolisi, si tunajua polisi ni brothers, wengine ni baba zetu. Ndio tunamwambia tukitoka kesho, juu tunatetea hata nyinyi polisi tunamtetea. Tunasema ya kwamba kesho tutaki tear gas hapa Nairobi, tunataka tuandamane kwa amani na tulete malalamishi yetu, juu katiba inaturuhusu kutokea kwa barabara na kusema kile kinatusumbua kwa hii serikali. So mimi naambia Wakenya wote mahali mtakuwa, mtokee, msiguze kitu ya mwenzako, msiharibu kitu ya Mkenya mwenzako. Tokea pale kwa street, ambia serikali vile imetufanyia sisi, hii serikali imetuchokeza, na ndio unaona kila mtu analia, juu hii serikali inaumiza kila mtu. Sasa mimi naambia watu wote kesho ni Sabasaba, kesho Tuesday, ile baba alikuwa anasema Tuesday, kesho watu wote watokee na tulalamikie serikali, na hii serikali mwisho wa hii serikali ni 2027. August 2027 hii serikali yote inaenda nyumbani. Tunaleta serikali inayosikiza mwananchi, njuu hata hiyo serikali sisi ndio mbosi wa serikali. Kama sio sisi kupigia hiyo serikali kura ingekuwa hapo. Sasa wakati tunaandamana isitudhulumu, juu sisi ndio mbosi wa hiyo serikali. Kama sio sisi wananchi ingekuwa hapo. So tunaomba president wetu Bwana Ruto, tafadhali, sisi ndio mbosi wako, usitupige tear gas, utuzuie, juu sisi ndio tulikuchagua. Kama sio sisi ungekuwa hapo. Sisi ndio mbosi wako, tukiona unatupinya lazima tukuje tukuambie vile tulikuandika. Ile contract tulipea ni ya miaka 5. Na hii miaka 5 inaenda kuisha 2027. So tunakuja kukuambia miaka 5 inaenda kuisha, tuna sign contract nyingine na watu wengine wanao tusikiza wakati tuko na shida zetu. Mimi sina maneno mengi, ni kumwambia mimi niko hapa Jacaranda, vijana wote tutokee kwa street, hii serikali tuilainishe.
Asante.